Popote pale ulipo rafiki, napenda nikukaribishe katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikiliza kile ambacho Roho wa Yesu Kristo ametuandalia. Kwa wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya redio, vipindi hivi vya Neema na Kweli vinaruka ama vinakuwepo hewani muda na wakati kama huu kila siku, kila siku kwa muda wa nusu saa. Na nasema asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakieneza habari zinazohusiana na vipindi vya Neema na Kweli, kuhamasisha watu wasikilize, kuhamasisha watu watengeneze fursa na wasaa wa kuweza kukaa chini na kusikia kile ambacho Roho wa Yesu Kristo anataka kusema nasi. Na kwa wale wengine wote wanatufuatilia kwa njia ya YouTube ama njia ya Facebook ama njia ya podcast, tunasema asante pia. Asante kwa kuhamasisha watu wengine waendelee kusubscribe, kujiunga. Tunasema asante, kazi yenu ni njema. Hakika mnadhihirisha kwa vitendo kwamba ninyi ni wanafunzi wa Yesu Kristo, na kwa maana hiyo najua kabisa kwamba kadri mnavyotendea kazi kile ambacho mmekisikia, hata kama ni kwa kuanza kwa kuwaalika wengine, basi hakika kweli ya Kristo inatia mizizi katika mioyo yenu. Nikumbushe tu kwamba vipindi vya Neema na Kweli ni vipindi ambavyo vimetengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani ya msikilizaji, imani ya Mkristo, ili aweze kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, aweze kufikiri kama Kristo, aweze kutenda kama Kristo na aweze kupata matokeo kama ya Kristo. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Na kwa sababu hiyo basi ni muhimu sana wewe ukajenga imani yako, na Biblia inasema wazi kabisa mwenye haki ataishi kwa imani. Inasema hivyo kwenye Habakuki 2:4, inasema hivyo kwenye Warumi 1:17, inazungumza hivyo katika Wagalatia 3:11 pamoja na Waebrania 10:38 kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, wewe kama mtu aliyezaliwa mara ya pili, huna mbadala, huna alternative. Alternative ya imani ni dhambi. Na sidhani kama unataka kuishi katika dhambi, kwa sababu Warumi 14:23 inasema kwamba kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Na kwa maana hiyo basi wewe kama Mkristo, kama hauishi maisha yako ya kila siku katika imani, maana yake ni kwamba unaishi katika dhambi. Na nadhani rafiki, unajua wenye dhambi wote wanaishia wapi. Sihitaji kukumbusha kwa sababu unalijua. Sasa tuko na somo letu jipya ambalo tumeanza, somo linalosema mtu mpya ndani ya Kristo, mtu mpya ndani ya Kristo. Na nimeona kuingiza somo hili kuanzia siku ile ya jana kwa sababu katika kutafakari habari ya ufalme wa Mungu tulizungumza habari ya mtu kuzaliwa mara ya pili, na tulivyozungumza kwa habari ya mtu kuzaliwa mara ya pili nikaanza kugusa mambo fulani fulani. Baadaye nikaanza ku discern ama kupambanua kwamba kuna ufahamu fulani wasikilizaji wanaosikiliza aidha kwa njia ya redio, YouTube ama Facebook hawana, na kwa maana hiyo haitakuwa busara kuendelea mbele pasipo kujaribu kuwekeana msingi mzuri. Hivyo tukasema kwamba kwenye somo la ufalme wa Mungu tutaweka pause kwa muda, tutaweka simamisha kwa muda, kisha tutaingia kuangalia mtu mpya ndani ya Kristo kwa muda wa takriban kama wiki mbili. Of course tusipokuwa tumefikia mahali pazuri, tuna uwezo wa kuongeza ama tuna uwezo wa kukamata kipande kingine alafu baadaye tukarudi tukaendelea na somo hilo. Sasa somo linasema mtu mpya ndani ya Kristo, mtu mpya ndani ya Kristo. Rafiki, kuna mambo mengi sana makubwa na mazuri ya kuyazungumza. Sasa najua kipindi kilichopita nilikuwa nimezungumza umuhimu wa kufikiri kwako katika kuamini kwako na kutenda kwako na kupata matokeo yale ambayo unayataka. Kama una eneo lolote ambalo linakusumbua, eneo lolote ambalo matokeo yake hujaridhika nayo, huwezi ukapata matokeo unayoyataka mpaka umebadilisha namna unavyotenda, na hauwezi ukabadilisha namna unavyotenda mpaka umebadilisha namna unavyoamini, na hauwezi kubadilisha namna unavyoamini mpaka umebadilisha namna unavyofikiri. Kwa hiyo unaona kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kufikiri kwako na matokeo katika maisha yako. Na nilikupa tu mfano mdogo nikakwambia katika somo lililopita kwamba Wakristo kwa mfano Wamefundishana na wamekubaliana kwamba Mkristo yeyote anatakiwa apite katika mapito, na kwamba hayo mapito ndio yanayomwandaa huyu Mkristo na kumpeleka katika utukufu mkubwa. Nimekuambia hiyo ni batili, sio ufahamu sahihi, sio lugha sahihi. Na nikajaribu kukuonyesha na tukazungumza kidogo kwa habari ya madeni, ambalo najua ugonjwa wa madeni katika kanisa ni tatizo. Wakristo wana madeni yaliyopitiliza. Wana madeni, watu wa duniani wanayo, lakini na Wakristo especially waliokoka nao wana madeni ya kupindukia. Na kama Bwana Yesu atajalia kibali na kutoa ruhusa, basi ninakusudia hapo katika mwezi wa tatu labda katikati ama kuendelea mbeleni huko, sio tu nitaanza kufundisha somo maalum la namna ya kutoa watu katika madeni ili waingie katika utele, lakini pia nakusudia kufanya semina kwa wakazi wa Dar es Salaam ya siku moja. Itakuwa ni siku nzima, na siku hiyo tunahakikisha kwamba tunasambaratisha madeni yote. Unasema inawezekanaje? Inawezekana kwa sababu nishaiona hiyo, najua jinsi ambavyo inafanya kazi. Na nilishaitest mara ya kwanza kushughulika na madeni, nilianza kushughulika na madeni ya nyumbani kwangu mwenyewe. Mke wangu alikuwa ana deni benki na nikafanya maombi juu yake. Sio tu kwamba deni lilifutwa benki, lakini hata kwenye system ya benki hakuonekana. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye ni wa supernatural. Yesu Kristo anaweza yote. Kwa hiyo huo upako maalum wa kuondoa madeni ninao. Kwa hiyo nina uhakika na kile ambacho nakizungumza. Na kwa maana hiyo ndio maana naangalia kama Bwana Yesu atatoa kibali, basi tutafanya semina ya siku nzima kwa wakazi wa Dar es Salaam. Itakuwa inaanza asubuhi mpaka jioni, na nakuhakikishia by the time tunafika jioni, sio tu kwamba utakuwa umepata maarifa ambayo yatakutoa katika madeni, lakini pia utakuwa umepata maarifa ya kukaa katika utele. Na zaidi ya yote tutatumia nguvu ya Roho Mtakatifu katika ishara, maajabu na miujiza kukutoa supernaturally kutoka kwenye hayo madeni ambayo huko, ukaingia katika uwanda wa uhuru, ukaanza kufurahia habari ya ustawi. Sasa hilo tuliachia hapo, alafu tutaendelea na somo letu. Najua nilichokonoa vitu vingi. Wengine wakasema sasa hizi makanisa ambayo yameanzisha SACCOS inakuwaje? Wanatakiwa warepent, watubu, wageuke, waachane na hiyo biashara. Or else waamue kwamba SACCOS hizo hawatakopesha Wakristo, watakopesha watu baki. Otherwise hizo SACCOS zitakufa na kanisa nalo litakuwa limetikisika. Hayo mambo tumeyaona, Biblia iko wazi kabisa. Nadhani hata wewe mwenyewe unafahamu kama kwenye kanisa lenu kuna SACCOS, kuna shida, ama unafahamu kanisa la ndugu yako, rafiki yako ambao waanzisha SACCOS inaleta shida. SACCOS ni silaha nyingine ya adui ya kusambaratisha kanisa. Actually kanisa ambalo pia linajaribu kujenga vitega uchumi ili liweze kujisimamia wenyewe ni chanzo cha matatizo. Unafahamu kuna migogoro ya uongozi kila siku, watu wanagombania mali, na ni kwa sababu watumishi wanaacha kusudi waliloitiwa, alafu wanaanza kufanya vitu vingine, na hiyo ni hatari sana kwa kanisa. Sasa tuendelee na somo letu. Twende Wakolosai 3, Wakolosai mlango wa 3 mstari ule wa 10, sorry, mstari wa 9 hadi wa 11. Wakolosai mlango wa 3 mstari ule wa 9 hadi wa 11. Kumbuka somo letu linazungumzia mtu mpya ndani ya Kristo. Sasa kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini tuko kwenye utangulizi. Kwa hiyo anasema hivyo Wakolosai 3:9 hadi 11. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale. Yaani utu wa kale, ukiona anasema utu wa kale mahali popote, jua anamzungumzia Adamu, asili ya dhambi aliyokuwa nayo Adamu. Anasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Anasema hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Sasa kuna vitu kadhaa rafiki nataka tuviangalie hapa. Haleluya. Sikiliza hii. Mstari ule wa 9 anasema namna hii. Anasema msiambiane uongo. Kwa nini? Kwa kuwa ama kwa sababu mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Kwa hiyo anasema msiambiane uongo. Neno anasema msiambiane, tungeweza kusema kwa lugha nyingine, angeweza kusema hivi, msizungumze uongo, msiseme uongo.
Kwa nini? Kwa sababu mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Maana yake nini? Maana yake ni anasema ile asili ya dhambi na matendo yake mabaya mlioipata kutoka kwa Adamu, hiyo mmeivua kabisa. Kumbuka wakati nafundisha wiki iliyopita tuliangalia tulizikwa pamoja na Kristo na mtu wetu wa kale akafa. Ndicho anachojaribu kuzungumza hapa. Okay, ngoja tuweke gia kidogo. Sikia anasema msiambiane uongo. Kwa nini? Kwa sababu mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Kwa maneno mengine, huu utu wa kale umesulubiwa pamoja na Kristo. Ile asili ya Adamu, asili ya dhambi, Kristo aliposulubiwa pale msalabani, nayo ilisulubiwa pale msalabani. Kristo alipozikwa akateremshwa kaburini, hiyo asili ya dhambi nayo iliteremshwa kaburini. Hiyo asili ya Adamu ambayo ulikuwa nayo kabla ya kuzaliwa mara ya pili, nayo ilishuka wapi? Ilishuka kaburini. Ngoja nikakuonyesha mstari alafu tutarudi hapa. Twende kwenye Warumi 6. Warumi 6. Warumi 6. Nataka kuchokonoa vitu hapa lakini Bwana Yesu anisaidie tu. Warumi 6 tunaanza ule mstari wa kwanza. Anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi. Anazungumzia habari ya neema. Alafu anasema hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Zingatia, anasema sisi tulioifia dhambi. Wewe umeifia dhambi. Ndio maana napata shida na nitafundisha huko mbele tunavyokwenda, na especially nitapokuja kwanza kuchambua habari ya neema na torati, kwamba mtu aliyezaliwa mara ya pili ameifia dhambi, maana yake kwamba umekufa. Sasa sijui kama umewahi kusikia maiti imelewa ama umewahi kusikia maiti imeiba. Umewahi kusikia rafiki? Najua ni hujawahi kusikia. Si maiti haiwezi. Ama pita kwenye wakati mnatoa heshima za mwisho, alafu mwili wa marehemu umelazwa kwenye jeneza, alafu anza kumzomea uone kama atakujibu. Si amekufa, amekufa. Kwa hiyo na hapa anasema kwamba anasema mstari wa pili, hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kwa hiyo ina maana kama wewe kila siku inabidi uombe msamaha wa dhambi, uombe rehema, uombe utakaso, toba, unathibitisha kwamba haujaifia dhambi, unathibitisha kwamba wewe bado unaishi katika dhambi. Na kama haujaifia dhambi, na kuhakikisha kwamba kuna uwezekano mkubwa hujaokoka. Otherwise kama umeokoka, umezaliwa mara ya pili, wewe umeifia dhambi. Kama unaishi bado katika dhambi, maana yake una uwezekano mkubwa. Siko na nani tujaribu kuzungumza rafiki. Si nataka nikubane nikulete kwenye kweli ya Kristo ili ukubaliane na kweli ya Kristo. Ndivyo neno linavyosema, sema hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kwa kama wewe unaomba rehema na kutubu kila siku, unasema wewe unaishi katika dhambi, na watu wote wanaishi katika dhambi ni wapi? Jumlishia mwenyewe. Shimoni unajua. Tatu, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka kutoka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. 5, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. 6, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo anasema utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Tuko sawa sawa rafiki? Wapi? Katika msalaba. Anasema mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, wakati uliopita ulisulubishwa pamoja na Kristo au pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama dhambi inakusumbua bado, ina maana bado haujakubali kwamba wewe ulisulubishwa pamoja na Kristo, kwamba Kristo alivyoning'inizwa juu ya mti na wewe ulining'inizwa pamoja naye, Kristo alivyokufa na wewe ulikufa pamoja naye, Kristo alivyosulubiwa na wewe ulisulubishwa pamoja naye, alivyoteremshwa kaburini na wewe uliteremshwa kaburini pamoja naye. Na kwa maana hiyo mtu wako wa kale ambaye ni Adamu, asili ya dhambi ya Adamu iliteremshwa kaburini. Ndio maana unapoenda katika ubatizo wa maji mengi, unapozamishwa, unaashiria kwa vitendo kwamba mtu wako wa kale, asili ya dhambi ulioirithi kwa baba yako na mama yako na babu zako na bibi zako, unaiacha kule ndani ya maji, alafu unatoka na kuenenda katika upya wa uzima ukiwa una utu mpya, umevaa asili ya Kristo. Huo ndio Ukristo rafiki.
Kwa hiyo anasema wewe kama Mkristo umeifia dhambi. Kwa hiyo kama bado kila siku inabidi utubu dhambi, uombe rehema ya dhambi, uombe msamaha wa dhambi, swali linakuja, inawezekana wewe hujajua umepata kitu gani baada ya kuzaliwa mara ya pili, ama haujaokoka, ama hujazaliwa mara ya pili. Na kama hujazaliwa mara ya pili, rafiki, unakwenda shimoni moja kwa moja jehanamu. Unasema hata na askofu wangu. Yes, na askofu na mchungaji na mtume na nabii na jirani na mjomba na baba mkubwa na mama mdogo. Si tumeitwa mmoja mmoja, hatujaitwa kama kikundi. Ndio maana hakuna mtu anaweza kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwa niaba ya mwingine. Kila mtu inabidi afanye mwenyewe. Swala la imani ni swala binafsi, sio swala la kikundi. Mungu afanye maamuzi kwa kuangalia idadi ya watu. Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia kile ambacho amekisema katika neno lake na kile ambacho amekifanya kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu hababaishi. Usidanganywe na watu ukasema kwamba wengi wapi. Mungu hatumii demokrasia, anatumia kitu kinaitwa theocracy. Theocracy sio demokrasia, my friend. Ndio maana hakupata tabu wakati wa Nuhu kuangamiza watu dunia nzima, akaacha watu 8 tu. Kwa hiyo hababaishwi na idadi ya watu, anaangalia kile ambacho amekisema. Na Biblia inasema wazi kabisa kwamba wewe ulivyomwamini Yesu Kristo, ulivyomkiri Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulikubali kwamba ulikufa pamoja na Yesu Kristo pale msalabani, ulisulubishwa pamoja na Yesu Kristo, utu wako wa kale ulisulubishwa pamoja na Yesu Kristo pale msalabani, na kwamba alivyoteremshwa shimoni kwa njia ya ubatizo wa maji mengi, na wewe ukawa umeteremshwa shimoni, na kwa maana hiyo ukawacha utu wako wa kale mule ndani ya maji. Ulivyotoka ukatoka katika upya wa uzima, ukaenenda ukiwa na asili mpya, utu mpya ambao ni asili ya Kristo. Ndicho ambacho anasema. Kwa hiyo anasema msiambiane uongo. Sasa umeliona hilo? Turudi kwenye Wakolosai 3. Haleluya. Mambo yanakuwa mazuri kabisa. Rafiki, toroka uje. Wakolosai 3:9. Nimesemaje? Yesu ni Bwana. Oh, haleluya. Wakolosai 3:9 anasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Nadhani sasa unanielewa akisema hivyo anamaanisha nini. Anasema asili ya dhambi, ile asili ya Adamu uliivua wapi? Kwa kusulubiwa pamoja na Yesu Kristo wapi? Pale msalabani. Na kwa njia ya ubatizo wa maji mengi ukadhihirisha kwamba umeacha asili yote ya dhambi uliorithi kutoka kwa baba yako na mama yako na ndugu zako, na asili ile ya dhambi ya Adamu umeiacha ndani ya maji. Kwa hiyo umetoka katika upya wa uzima. Kwa hiyo kwa nini anasema msiambiane uongo? Sasa nisikilize vizuri rafiki. Anasema msiambiane uongo kwa sababu mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Maana yake nini? Anasema mimi kama mchungaji, mimi kama mwalimu, mimi kama mtume, nabii au mwinjilisi, nitakapozungumza na mtu aliyezaliwa mara ya pili kana kwamba bado yeye amevaa utu wa kale, badala ya kuzungumza naye kama mtu aliyevaa utu mpya, anasema nazungumza uongo na huyo mtu. Anasema huyo mtu namwambia yeye namwambia uongo huyo mtu. Okay. Ngoja nikuonyeshe kitu. Anasema mtu aliyezaliwa mara ya pili, Yesu Kristo aliposulubiwa msalabani na yeye alisulubiwa. Kwa utu wa kale ulisulubiwa ukafa. Anasema mtu aliyezaliwa mara ya pili ameifia dhambi, amefia ulimwengu na ameifia torati. Kwa hiyo ninapokuja kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili nikazungumza naye kama mtu ambaye bado utu wake wa kale unaishi unafanya kazi, maana yake ni kwamba namvuruga huyu mtu. Na ndio maana kanisa limechanganyikiwa. Ndio maana watu wanajitahidi kuacha matendo ya mwilini wanashindwa, kwa sababu badala ya kufundishwa kama watu waliovaa utu mpya, wanafundishwa kama watu ambao bado wana utu wa kale. Na ninapofundisha watu na kuzungumza na watu kana kwamba bado wana asili ya dhambi, wakati sasa hivi wao wana asili ya haki, wana asili ya Kristo. Napozungumza na watu kana kwamba bado wana asili ya Adamu na sio asili ya Kristo, pamoja na kwamba wamezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba nawafundisha uongo. Na kama nawafundisha uongo, maana yake ni kwamba hawa watu nawaingiza katika shida kubwa zaidi, kwa sababu aliye baba wa uongo ni Ibilisi. Kwa hiyo ndio maana Wakolosai 3:9 anasema msiambiane uongo. Kwa maneno mengine, wewe mtumishi usizungumze na washirika wako kana kwamba bado wamevaa asili ya Adamu, asili ya dhambi. No, zungumza nao kama watu ambao wamezaliwa mara ya pili, wamevaa asili mpya, asili ya haki ambayo ni ya Kristo. Ukijua utu wao wa kale na matendo yao mabaya waliuacha pale msalabani, waliuacha ndani ya maji walipobatizwa. Kwa sasa msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale Anasema pamoja na matendo yake mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kwa hiyo anasema kazi ya wewe mchungaji, kazi ya wewe mchungaji ambaye ni mwalimu na wewe ambaye ni nabii na mtume pamoja na mwinjilisti, ni kumfundisha mtu aliyezaliwa mara ya pili na kumwelimisha na kumfahamisha kwamba yeye sasa hivi amevaa utu mpya, na umwelezee huo utu mpya unatendaje kazi katika maisha ya leo, badala ya kuzungumza naye na kumfundisha kana kwamba bado amevaa utu wa kale, badala ya kuzungumza naye kama mtu ambaye bado ana asili ya dhambi, asili ya damu. Zungumza na huyu mtu kama alivyo, ambavyo yukoje, yuko katika utu mpya, amevaa utu mpya, yeye ni mtu mpya ndani ya Kristo Yesu. Mwambie kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu. Ngoja nikusomee mstari kidogo, tarudi hapa. Twende mahali, twende Waefeso 3, tutaelewana lugha. Waefeso mlango wa 4, sorry. Waefeso mlango wa 4, nitaanza mstari ule wa 20. Kumbuka anasema msiambiane uongo. Sasa sikia Waefeso 4, naanza mstari wa 20 mpaka wa 23. Anasema hivi, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Anasema ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, ikiwa mlimsikia, yani Kristo, mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu. Kwa hiyo anasema kweli iko katika Yesu, sio nje ya Yesu. Kweli iko ndani katika Yesu. Kumbuka Yohana 14:6, Bwana Yesu anasemaje? Anasema mimi ndio njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo anasema ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu. 22, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia ama fikra zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo anasema utu mpya ukoje? Mstari wa 24, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo anasema kama wewe umezaliwa mara ya pili, kama wewe umeokoka, umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema wewe umeveshwa utu mpya. Na huo utu mpya wanasema ni katika haki na utakatifu. Kwa hiyo anasema wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu. Unasema anakuambia kitendo cha wewe kumkubali Yesu Kristo, kitendo cha wewe kuzaliwa mara ya pili, wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu. Huo ndio utu mpya ambao umeuvaa. Kwa hiyo anasema pata maarifa, pata ufahamu, ili uende ukifikiri sawasawa na mtu ambaye ni mwenye haki, sawasawa na mtu aliye mtakatifu. Usifikiri kama mtu mwenye dhambi. No, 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 no. Fikiri kama mtu aliye mwenye haki, mtu aliye mtakatifu, mtu ambaye ana haki sawasawa na Mungu, mtu ambaye ni mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Unasema haiwezekani. No, no, ni idea ya Mungu. Mungu, sikiliza hii hapa 24 anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu, ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo anasema wewe utu mpya umeumbwa katika namna ya Mungu katika haki na utakatifu. Kwa hiyo haki ya Mungu wewe unayo. Wakorinto wa pili 5:21 anasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wewe ulizaliwa mara ya pili, watu wakitaka kuona haki ya Mungu inavyofanana inabidi wakuangalie wewe. Unasema lakini mtumishi hujui tu maisha yangu alivyo mkorogo. Yako mkorogo kwa sababu wanaokufundisha wanakufundisha kama vile umevaa utu wa kale badala ya kufundisha kama mtu aliyevaa utu mpya. Na ndio maana tunakuletea mafundisho ya neema na kweli, tukutoe kwenye hiyo dhana potofu ya kuenenda kama mtu aliyevaa utu wa kale, bali uenende kama mtu aliyevaa utu mpya. Utu wa kale nini? Adamu. Utu mpya nini? Kristo. Sura ya Adamu, sura ya Kristo. Tumevua sura ya Adamu kwa kuzaliwa mara ya pili. Tumevaa sura ya Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili. Kabla ya kuzaliwa mara ya pili tulikuwa tuna sura ya nani? Sura ya Adamu iliyo katika nini? Katika dhambi na uchafu. Lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili tumevaa sura ya nani? Ya Kristo iliyo katika nini? Katika haki na utakatifu. Kama Mungu alivyo ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Ndicho ambacho tumeitiwa. Hayo ndo maisha ya Ukristo, na muda umetuishia rafiki. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutafanya maombi.
Jina naitwa Janet Jackson, nimeokoka na mpenda Mungu. Ashukuriwe Mungu sana. Nilipokutana na Mwalimu Huruma Gadi kwa mara ya kwanza, nilimkuta akifundisha mafundisho ya neema. Tangu nilipookoka nilikuwa nasikia neema neema, lakini watumishi wengi walikuwa wanatufundisha neema kama somo, lakini sikujua kama neema ni maisha halisi ya Mkristo. Kwa hiyo tangu nimekutana na Mwalimu Huruma Ametufundisha neema kumbe ni maisha yetu halisi, yaani tunatakiwa tuishi ndani ya hiyo neema kila itwapo leo. Na nimejitambua kwamba mimi ni Mkristo, kumbe mimi ni haki ya Mungu. Na tangu amenifundisha kwamba mimi ni haki ya Mungu, nimekuwa na ujasiri, nimekuwa na amani, nimekuwa nikijiamini kwamba kumbe mimi ni haki ya Mungu. Kwa hiyo hata kwenda mbele za Mungu, nilikuwa naenda mbele za Mungu na kulia na kugaragara, naomba rehema, naomba toba, kila siku ni kutubu, nisamehe, ni kujitenga sijui na wachawi na waganga. Lakini tangu nilipojua kwamba mimi ni Mkristo na haki ya Mungu, mimi ndio haki ya Mungu, nimejua kwamba mimi nina haki mbele za Baba yangu. Kwa hiyo hata kama siwezi kuendelea tena kuomba rehema na toba, ninajua kwamba mimi ni haki ya Mungu na Kristo Yesu alishachukua dhambi zangu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, rafiki, kama unasema mimi nataka kuvua utu wa kale nivae utu mpya ulioumbwa katika namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli, basi nakukaribisha ufanye maombi pamoja nami. Hakikisha maombi haya yanatoka katika vilindi vya moyo wako. Kumbuka Yesu Kristo peke yake ndiyo njia, kweli na uzima ya kutufikisha kwa Mungu. Sema maombi yafuatayo. Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, naye akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, baada ya kufanya maombi machache nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Ingia na una bahati kweli kweli. Umezaliwa mara ya pili wakati mzuri, unakutana na mafundisho sahihi. Imagine sisi ambao tulikutana na matango mwitu miaka hiyo. Kwa hiyo unakuja wakati mzuri kabisa. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo ili tuweze kusimama na wewe, tuweze kuomba na wewe. Basi ngoja nifanye maombi kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya huyu ndugu. Naomba mkono wako wenye nguvu uwe juu yake, mkono wako wenye nguvu umfunike na kumzunguka. Naomba baraka ya Abrahamu itende kazi katika maisha yake. Naomba neema yako pamoja na rehema zako zimwezeshe kutembea katika ushindi daima siku zote za maisha yake. Amen. Basi mpaka hapo rafiki tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.